Yesu Kristo asifiwe.
Amina,
Shalom shalom, mwana wa Mungu, tunakusalimu katika jina la Yesu popote pale ulipo, unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya UAMSHO WA KANISA kutoka katika Kanisa Takatifu la Mungu. Tuko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Mbele yenu tuko na mtumishi wa Mungu mgeni. Bwana Yesu asifiwe.
amina, mtumishi wa Bwana.
Amen. Karibu sana Mbinga.
Asante, asante.
Habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwema kabisa.
Kuna watu hawakufahamu. Tungeomba kwanza ujitambulishe majina yako kabla tujaendelea.
Okay.
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica Mwita, ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilayani Tarime, Nyamongo.
Amen. Nyamongo, Tarime Nyamongo.
Yes.
Kwa sasa uko wapi?
Kwa sasa niko Dar es Salaam, natumika kama mtumishi wa Bwana katika kanisa moja linaitwa Nuru ya Upendo wa Kristo.
Dar es Salaam. Amen. Amen, amen.
Amina.
Mtumishi wa Mungu kwa sasa yuko Dar es Salaam. Unajisikiaje kuwepo Mbinga kwa sasa?
Ninajisikia furaha sana. Kwanza sikutegemea kufika hapa.
Amen.
Nipende kumshukuru Bwana kwa sababu amenipatia kibali, si kwa akili zangu wala nguvu zangu kufika hapa, ila ni wakati wa Bwana amefanya nimefika mahali hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Bwana na pia ninakushukuru mtumishi wa Bwana kunialika, si jambo la kawaida.
Amen, amen. Amen, amen.
Yes, umepata jicho la ndani ukanialika mimi mtumishi wa Bwana nije kutembelea kanisa la Mbinga, na pia si kutembelea, pia na kutoa ushuhuda.
Amen, amen. Mungu tu akubariki.
Kwa hiyo karibuni ninyi mnaotufuatilia.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu, nadhani umeona hali ya hewa tofauti na Dar es Salaam.
Yes,
Umeona hali ya hewa tofauti na Dar es Salaam.
ndio.
Na nimepigilia koti kabisa.
Kwa kweli hali ya Dar es Salaam baridi baridi.
Hali ya Dar es Salaam joto, huku baridi.
Dar es Salaam kuna joto, Mbinga kuna baridi sana sana.
Amen, amen. Kwa hiyo kwa wale mnaotufuatilia popote pale mlipo, kuna wengine mko nje ya nchi, mnauliza hali ya hewa ya Mbinga. Hivi tunavyoongea majira haya ni saa 6 kamili mchana, lakini baridi ipo. Kwa wale wanaopenda sehemu zenye baridi, huku Mbinga tuna baridi. Wale mtakao tutembelea ambao mko nje ya nchi, mko wapi, karibuni sana. Mazingira ya huku ni rafiki sana sana. Kuna wengine hawapendi sehemu za joto, huku kweli ni baridi sana. Ndio maana unaona mpaka sasa ni mchana, lakini tumevaa koti. Tumevaa koti. Ndio hali halisi ya Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kufika.
Amina,
Unayo mengi sana ambayo ningependa wafuatiliaji wetu na wanaotufuatilia popote pale walipo waweze kufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, waweze kufahamu kwa kifupi historia ya wokovu wako. Unajua una mambo mengi ulipokuwa ukinisimulia na kweli amenisisimua. Nikaona ni vema watazamaji wetu wajue una nini ambacho wanaweza wakakifahamu na wakajifunza kutoka kwako. Historia kwa kifupi ya wokovu wako mpaka hapo ulipofika. Karibu mtumishi wa Mungu.
amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tuombe kwanza, hatujaomba. Hebu tumuombe kwanza Mungu.
Amina.
Ndio.
Basi twende mbele za Bwana.
Sauti kidogo.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu na saa hii tena Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya kutua umetupatia kibali mbele zako e Bwana. Imekupendeza mtoto wako kufika katika nchi hii, nchi ya Mbinga, mkoa wa Mbinga, mkoa wa Ruvuma, Mbinga.
Mkoa wa Ruvuma Mbinga.
Bwana Yesu, tunahitaji neema yako ikawe juu yetu, mfalme amani. Tunakutukuza Bwana kwa wema wako na wingi wa rehema zako e Bwana, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, tazama tunaweka kipindi hiki mikononi mwako. Ushuhuda huu Bwana ukawe ni ushuhuda utakao kwenda kuwaokoa watu, kuwatoa kutoka gizani na kuwaleta katika mwanga na nuru. Ninakushukuru Bwana, tunakukaribisha mahali hapa. Ninene nawe Bwana, ninene na Roho wa Mungu ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umekwenda kufanya, unakwenda kutupa kibali machoni pako. Tunaomba hayo yote Bwana kupitia jina lako takatifu.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, karibu, karibu, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudi tena kusema namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kibali mahali hapa. Pia shukrani zangu pia zimwendee mume wangu Damian Mwachira akiwa Pangani.
Ndio.
Pasipo yeye ninaamini nisingefika hapa. Amenipa kibali na yeye ameniruhusu ili kuja kulieneza neno la Bwana.
Amen.
Na pia ninawashukuru wachungaji wangu, si rahisi wachungaji kuwatoa watu wake hivi, lakini nawashukuru sana mchungaji Davis Magembe na Dennis Magembe, hawa ni mapacha. Niko chini yao,
Amen.
Maana ungeongeza sauti kidogo ili wasikize. Ndio.
Amina. Ninawashukuru sana wachungaji wangu kwa kuwa wamenipa kibali na wameniombea sana. Wameniambia, mwanangu, kafanye kazi ya Bwana na kumshuhudia Kristo ili watu wapate kujua ukuu wa Mungu na kusudi la Mungu kutuleta hapa duniani. Basi nitaenda moja kwa moja kwenye ushuhuda ambao kabla sijampokea Kristo mimi nilikuwa nipo kwenye kanisa Roman Catholic.
Kanisa Katoliki.
Catholic. Yes. Nimetaja jina ili watu wapate kujua nilikuwa ninaabudu wapi na kwa nini nilitoka na kuanza kumtafuta Kristo. Nilikuwa nitafuta ile kweli. Ilikuwa mwaka 1900, mwaka 2017. Nilikuwa nikisumbuliwa sana na hili andiko kutoka kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4.
Kutoka 20 Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Hapo nikakisome kwa faida ya msikilizaji. Toka sura ya 20 na ule mstari wa 4. Amen, amen, amen. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Amina.
Amen.
Kwa nini nimetaja huu mstari? Tuna kawaida Ijumaa Kuu kuabudu msalaba. Nilikuwa nikimuuliza Mungu sana juu ya msalaba ule. Na nilikuwa nikiuliza hata viongozi wangu, kwa nini ule msalaba tunakwenda kuinamia? Nilikuwa nikipata jibu kwamba si kwamba tunauabudu, bali tunauheshimu na kumbukumbu la Yesu.
Kumbukumbu la Yesu.
Yes. Lakini nikarudi kwenye andiko hili likawa likinisumbua. Amesema tusichonge wala kusubu sanamu ya aina yoyote kwa mfano wake. Nilikuwa nakipata tabu sana. Nikajaribu kusoma neno la Bwana nikimwambia Mungu, ninaomba unionyeshe. Na kama kawaida mnavyojua kwamba mle kusoma kanisani kwetu kule Biblia hailikuwa si rahisi kusoma. Tunatembea na misale. Lakini nilikuwa na Ya waumini.
Misale ya waumini. Kuna watu hawajui kuna kitu kinaitwa misale ya waumini.
Yes.
Ambayo imeandikwa masomo kwa ajili ya Jumapili, siku za Dominika.
Yes.
Acho ndo anachokiongelea mtumishi. Ndio, tuendelee.
Basi katika kufuatilia Biblia nilikuwa nimemnunulia mwanangu Biblia, alikuwa anapata kipaimara. Ndipo nilipoanza kusoma Biblia. Nilikuwa sijui Biblia mimi. Ndio nikakutana ili andiko, maana nilianza mwanzo. Nikafika kitabu cha Kutoka, pale ndipo nilipogota. Nikaanza kuhukumiwa moyoni. Kwani tunakwenda kuabudu?
Hatia.
Nikamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie nipate kujua maana ya andiko hili. Kwa kweli Mungu wangu ni mwaminifu, hakutaka kunificha. Ninakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi Kuu kuelekea Ijumaa Kuu ya kwenda kusubu ule msalaba. Usiku ndipo Mungu aliniambia, si mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu.
Mungu mwenye wivu.
Usichonge sanamu. Lile andiko likarudi kujirudia. Nikaambiwa toka huko. Kimbia. Nilikimbia nikiwa ndotoni, nakimbia na ukimbia ule msalaba. Nikauona umebadilika kuwa jitu kubwa la kutisha la kuogofya. Nikakimbia nikawa nimejificha kwenye meza, uvunguni mwa meza. Lakini baadaye nikamwona kuna dada mmoja alikuwa ni mwimbaji. Akaja akaniita, Skola, twende kanisani. Hapo nikiwa ndotoni nikamwambia siendi kwa sababu nimeona ule msalaba si msalaba mzuri. Basi nikaamka nikasema hii ni ndoto. Lakini nikasikia sauti ikaniambia uliomba uone ule msalaba. Na ndivyo nilivyokuonyeshwa mimi sio Mungu wa kuabudiwa katika msalaba. Toka huko. Basi nikawaza nitaenda wapi?
Wewe samani, kabla ya kuanza ukaenda wapi? Kumbe manake ulipata maono kwenye ndoto.
Yes.
Kwamba Bwana anakuambia kimbia, toka kwenye hili kanisa.
Ndiyo.
Usiabudu hicho kitu, mimi ni Mungu mwenye nini?
Mwenye wivu.
Mwenye wivu, si ndio?
Ndio.
Lakini baadaye ukaona Ile msalaba imegeuka kuwa lijitu likubwa.
Yes.
Hilo lijitu likubwa ukufahamu ni lijitu la aina gani, si ndio?
Ndio.
Okay.
Sikulifahamu.
Amen. Tuendelee.
Basi nikawa sasa siku hiyo ya Ijumaa sikwenda. Mimi nilikuwa ni mwalimu wa watoto. Hiyo Ijumaa sikwenda, Jumamosi sikwenda kanisani, Jumapili sikwenda. Jumatatu nikaambiwa kunahitajika kwenda semina ya watoto jimbo kuu. Hapo nazungumzia Tanga. Tukawa tunaenda kwenye semina. Lakini kabla ya yote nilimwambia Bwana Yesu, mimi nitafunga. Nilikuwa sijui hata kufunga. Nilikuwa nafunga kwa ile tunaambiwa kwamba tule chakula ambacho unaona wewe hautakula. Nadhani wanaoabudu Roma wanaelewa ninachokizungumza. Unaweza ukafunga mchana ukala jioni, au ukala mchana ufunge jioni, kile chakula ambacho utakachoona kwamba huwa kama ni nyama basi utafunga nyama. Ndio. Kwa hiyo mimi nikamwambia Mungu, sijawahi kufunga, nitafunga siku 40 za masaa 12 asubuhi mpaka saa 12 ili nipate kujua ukweli, kwa sababu nilikuwa nikihukumiwa sana ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Basi nikawa nimeitwa kwenda kwenye semina, tukaenda kwenye semina ya watoto. Nilivyofika mle kanisani jimbo kuu, kama mnavyojua yale mamisalaba makubwa ndipo yanapokaa. Kubwa, limepakwa rangi nyeusi.
Ndio.
Kitendo cha kuingia kanisani kutazama ule msalaba, niliona giza kubwa jeusi, yani giza niseme nyeusi au jeusi?
Giza nyeusi.
Kwa Kiswahili. Yes. Yani niliona weusi mkubwa kwenye lile.
Weusi mkubwa, eh.
Nikainama. Nikakumbuka maono niliyoonyeshwa usiku ile Alhamisi. Moyoni nilisikia kuhukumiwa.
Hatia.
Hatia. Lakini bado niliendelea hadi mwisho wa semina, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani sikuenda tena kanisani. Nilibaki namwomba Mungu anipe mahali pa kuabudu. Katika kumtafuta Mungu niliweka ahadi ya Mungu, mimi na Mungu, kwamba nitaisoma Biblia yote kuanzia moja mpaka mwisho, na kama Mwanzo mpaka Ufunuo.
Mwanzo mpaka Ufunuo.
Kama vile mnavyojua nilikuwa na Biblia ya Roma yenye vitabu 79.
72.
72. Yes. Nilisoma vile vitabu vyote.
Makabayo, Lutu, kina Yoshua bin Sira.
Yes. Lutu, Bin Sira, yes.
Vyote tulivisoma vile.
Nilivisoma. Kwa hiyo kwa nini nilikuwa ninasoma vile vitabu? Nilikuwa nataka nijue ukweli wa Biblia Umekaaje.
Umekaaje.
Basi namshukuru Bwana, nikamuona mtumishi mmoja mkubwa sana hapa Tanzania kwenye channel yake.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, nataka nikifika kwenye ile madhabahu ya yule mtumishi unipe kiu ya kusoma neno lako na kukujua. Sikwenda pale kwa ajili ya kutafuta miujiza, hapana. Nilitaka nikifika pale aniwekee na mikono kabisa ili mimi nipate nguvu za kusoma lile neno la Bwana. Nikapanga, nikaongea na mume wangu, mimi nataka nifike kwa yule mtumishi mkubwa. Kwanza ninaona jinsi anavyohubiri, ninapenda mahubiri yake, anavyochambua Biblia, na mimi nataka nifike mahali pale. Mume wangu hakunikatalia, namtukuza Bwana Mungu amenipa mume. Yes. Akaniambia nenda mke wangu. Nikaenda, akanipa nauli, nikakanyaga ile madhabahu, nikakanyaga mafuta, nikachukua maji.
Kwa hiyo samahani kidogo. Kwa hiyo huyo mtumishi mkubwa yupo mpaka sasa?
Yes, yupo mpaka sasa.
Okay.
Yupo mpaka sasa.
Okay. Kwa hiyo yani ndani yako ulipata msukumo wa kwenda kwa huyo mtumishi mkubwa.
Ndio.
Ili ukawekewe mikono kwamba yamkini ndani yako itaibuka kiu ya kusoma Biblia na uchaji kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Okay. Hebu tuendelee. Baada ya ulipofika kwa huyo mtumishi wewe mkubwa ikawaje?
Nilifanikiwa kufika na nikafanikiwa kuandika majina kwa ajili ya kuonana na yule mtumishi. Nilifika na nililala pale pale. Kwa hiyo asubuhi akahubiri, ilikuwa ni Jumapili. Alipohubiri, haya watu jioni Jumanne kuwaona watu wa mikoani. Kwa hiyo nililala, nililazimu kulala. Lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni mimi kumtafuta Mungu.
Lakini kwa nini nilifikia kumtafuta yule? Kwa sababu maeneo niliyokuwa nakaa kulikuwa kuna kanisa la TAG. Kwa nini sikuweza kwenda kule? Nitasimulia hapo mbeleni kwa nini Mungu aliniruhusu nipite hadi kwa watumishi. Amina.
Amen, amen.
Basi nikafika, ukweli nilifanikiwa kumuona, lakini haikuwa ile ya kuzungumza kama vile ninavyozungumza na wewe mtumishi.
Ndio.
Ilikuwa ni watu tu unamnyosha mkono unawekewa. Kwa hiyo nilisema kwa mkono wake atakaponiwekea mkono mimi nitabarikiwa na nitapata nguvu. Basi nikawa nimetoka,
Kama umetoka,
nikawa nimetoka mbele alivyoitwa mikoani na karatasi, kuna makaratasi kwa tunaandika mahitaji. Sikuacha kuandika mahitaji kwa sababu tayari pale walikuwa wamesema tuandike na mahitaji. Nikaorodhesha watoto wangu, nikaorodhesha mume wangu na majirani na mahali ambako mume wangu anafanya kazi. Tukafika pale na makaratasi yetu, akachukua mafuta akanipaka kwenye paji la uso. Nikajisikia kama kuna nguvu fulani imeingia ndani yangu Ya tofauti.
ya tofauti.
Nikasema huyu si ndiye Mungu? Nisikia nguvu,
Bwana nguvu mpya.
Basi nikatoka nikarudi nyumbani, nikawa nimebebelea mafuta yangu, maji yangu kwenye mkoba. Nikafika nyumbani nikamwelezea mume wangu habari na nikamwambia nimefurahi sana mtumishi wa Bwana mkubwa ili kuniwekea mikono. Basi nikaendelea, sikwenda kanisani tena kule Roman. Nikawa naendelea kusoma Biblia nikiwa nyumbani, nikaanza kuomba huku nikiwa mkumbuke, nilikuwa nimefunga, niko kwenye mfungo Siku 40.
siku 40.
Yes. Kwa mara ya kwanza kabisa ndipo sasa nikaanza kusoma neno la Mungu, nikimfuatilia na yule mtumishi, nikiungamanisha na sadaka, ninaendelea kufuata, ninaendelea kumfuata, natumia mafuta, natumia maji kama kawaida. Nikaanza kupata nguvu za kuombea watu. Sasa watu wakija, ukishipaka yale mafuta mkononi, nikimwekea mtu tu hivi, Mtu ameanguka chini.
Shanguka.
Nikaona kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mimi ili nimtumikie, anifanye niwe mtumishi mkubwa. Nikaendelea kwa huduma ile, watu wakawa wanakuja sasa, jina langu likaanza kuvuma, mke wa mwalimu mkuu, mke wa mwalimu mkuu, anaombea watu wanapona, na kweli watu walikuwa wanapona. Sikujua anaanguka chini.
Kigusa tu mtu Mafuta
Nikitembea hivi mtu akiniona anakimbia, wenye mapepo wanakimbia. Nikaa najua ni nguvu za Mungu, mtumishi wa Bwana. Nikaa najua ni nguvu za Mungu. Siku zikaendelea,
Wenye mapepo wanakimbia.
Wenye mapepo wananikimbia, lakini sikujua siri ya namna ni kwa nini walikuwa wakinikimbia wale watu. Nilikuwa najua nina upako na nguvu za Mungu kutumia yale mafuta. Kwa hiyo mafuta yalikuwa akinishia, ninaona kwamba muda wa kwenda kule haupo, nilikuwa nikiagizia.